Nadhani swala Mkristo kuombea na Muislamu ni ngumu sana kwa nchi yetu kulifanyia kazi. Ibaki jambo la moyo wa mtu. Mimi hapa chifu MZEE wa Upako nakuwa ni waziri wa mambo ya ndani, Muislamu. Kuna jambo la nchi, kuna viongozi wa dini wa Kristo hapa, Waislamu hapa. Nafanyaje? Nitasema Wakristo msiombe, mimi Muislamu. Kwa hiyo lazima unaposema jambo angalia mbali zaidi. Sio unaelewa vizuri? Mimi nimekuwa kwa mfano mimi bwana mkubwa nani huyu marehemu aliyetangulia mbele ya haki. Anasema bana kuna mashehe watuombee dua. Haya, anaomba sasa dua shehe wa Kiislamu. Huyu ni Mkatoliki. Akasema mimi sikubali. Lazima, kwa sababu lazima ujue. Mimi naamini mimi Mkristo siruhusiwi kuombewa na Muislamu. Mimi hairuhusiwi kabisa. Lakini naamini Yesu angekuwepo leo angeamua vinginevyo. Mazingira wakati Biblia inashuka sio ya sasa. Wayahudi wote walikuwa ni nchi yenye dini moja. Mungu sio mashine kwamba kama hii taa tu kisha ina set na hapo hapo. Mungu ni nafsi. Na ndio maana mambo mengi ambayo Mungu aliyasema karne zile alilenga mazingira. Alilenga utamaduni. Mahubiri yote ya Yesu alizingatia magugu, sijui ngano, sijui tundu la sindano, ni mazingira. Naamini Yesu angekuwepo leo, ningemuuliza mwalimu, hivi naweza kuombewa na Muislamu au hapana? Akaniambia hapana, ombewa kwa maslahi ya umoja wa nchi yenu, mshikamano wa nchi yenu. Akiomba Muislamu mheshimu, funika macho. Kwa sababu kuombewa dua na Muislamu haina maana mimi ndio nakuwa sio na saiti Ukristo. Wewe si mimi na marafiki zangu wengi Waislamu, mashehe kibao. Ambaye MZEE wa Upako ubarikiwe. Sema amina shehe. Sasa ile ndio nafasi sijabatizwa. Japo Biblia inakataa, lakini lazima ujue kwamba mazingira ya sasa unasemaje kuhusu Muislamu kuombewa na Mkristo. Unakwenda kule kuombea kumwombea waziri mkuu. Padri wa Katoliki omba, Mungu Baba, kwa jina la Mungu Baba na Mtakatifu, utaambia waziri mkuu usiende. Utaambia hivyo. Hawa ni makafiri, usiombewe na unaharibu umoja wa nchi inayosema haina dini. Haya, mimi Muislamu anakuja mchungaji katika jina la Yesu Baba shuka kwa nchi yetu, mbariki waziri wetu mkuu MZEE wa Upako, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano MZEE wa Upako, mbariki. Mpaka mimi nasabiri onda Kristo mtakuwa waziri mkuu. Waziri mkuu mbariki MZEE wa Upako. Nasema katika inabidi nikubali kwa maslahi ya umoja na mshikamano wa taifa letu. Kwa hiyo mimi sijui au mazongozongo ya huyo shehe wa mkoa na huyu alilenga nini, lakini nasema mimi nahitaji maombi ya Muislamu. Kama Muislamu ataniombea dua bila kunisilimisha, sasa kuna shida gani? Sasa aniombea niwe na hela, niwe na afya nzuri, nisiwe na magonjwa. Sasa aniombea dua. Nisikabwe na wachawi usiku. Sasa dua ina shida gani? Ila kama sasa masharti ya kuniombea uwe Muislamu, sasa ai bwana, hapana kusilimu hapana. Wewe omba tu, lakini kusilimu hapana. Na kama mtu sasa mimi nakuombea Muislamu nataka ubatizwe, ambia omba huko. Tau usinisogelee. Lakini omba. Kwa hiyo nadhani mimi nasema tunahitaji maombi ya Waislamu kama nchi. Tunahitaji maombi ya Wakristo kama nchi. Bora maombi hayo yanalenga kuletea mema nchi yetu, yanalenga kuimarisha umoja na undugu wetu. Kama kuna watu nakuwa nimewauza wanisamehe, lakini sina budi kusema hivyo. Sasa siwezi kusema kwamba Wakristo msiende kuombewa na Waislamu. Mimi siwezi. Mimi siwezi. Inatosha bwana.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.